Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Ya, tukiwa tunaelekea mchezo wa watani wa jadi hawa, anazungumzia Simba na Yanga, Kariakoo Derby hii, mchezo utakaopigwa katika dimba la Taifa pale jijini Dar es Salaam majira ya saa 10 tarehe 29 mwezi huu wa 4 mwaka 2018. Itakuwa siku ya Jumapili, mtoto atumwe dukani. Acha tuendelee kuletea mabadiliko ya vikosi vya timu zote mbili, nazungumzia Simba na Yanga. Kwa upande wa timu ya Dar es Salaam Yanga African imekanusha tetesi za kuwa mshambuliaji wake Obrey Chirwa ana kadi tatu za njano. Taarifa hizo sio za kweli, bali ana kadi moja tu, hivyo atakuwepo katika mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club Jumapili hii akitanuka. Kwa upande wa timu ya Simba Sports Club, kiungo mshambuliaji huyu Haruna Niyonzima kutoka nchini Rwanda atakosa mchezo huu wa VPL Jumapili hii dhidi ya Dar es Salaam Yanga African kutokana na kufiwa na dada yake. Right now ameondoka kwenda msibani huko nchini Rwanda. Kuelekea mchezo huu wa Simba Sports Club na Dar es Salaam Young African, nimeona nitoe zawadi ya shilingi 10,000 kwa shabiki ambaye atatabiri matokeo ya mchezo huo kama itakavyokuwa siku ya tarehe 29, I mean Jumapili. Unachotakiwa kufanya ni kuandika idadi ya magoli ambayo unahisi timu hizi mbili zitafungana siku hiyo ya Jumapili katika sehemu ya comment hapo chini, I mean comment section. Kisha weka namba yako ya simu kwa mbele. Ukishamaliza kufanya hivyo, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ili ujionewe mwenyewe tutakavyokutangaza mshindi. Mimi naitwa Amido Simba, MIDDL3DD3 Simba Young GCOZ. Pia usisahau tutakuwa mubashara kabisa tukikuletea mtanange huu wa Simba na Yanga Kariakoo Derby hii siku ya tarehe 29 siku ya Jumapili majira saa 10 kamili za jioni. Unachaje kusubscribe kwa mfano. Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.